Naitwa Mwalimu SUZAN Nusu Nyarubamba, mkurugenzi msaidizi wa elimu ya msingi na awali ofisi ya Rais TAMISEMI. Ninaomba nizungumze katika maeneo yafuatayo. Kwanza nizungumzie eneo la wazazi. Wazazi, jamii pamoja na wananchi wote wanatakiwa kutengeneza utamaduni wa kuwa walinzi wa watoto wao muda wote, wawapo shuleni au wawapo nyumbani au mazingira yoyote yale, ili waweze kuwa salama, kuepukana na vishawishi na hasa matendo ambayo yanaweza kusababisha kuenea au kusambazwa kwa ugonjwa wa ukimwi. La pili ni kwa watoto wenyewe. Watoto wetu shuleni wanafundishwa. Sasa hivi mitaala yetu imekuwa rafiki, imeingiza masuala mtambuka, wanafundishwa mbinu mbalimbali na kupitia program tofauti tofauti kama hii inayofanyika hapa leo Kilosa, ni kwa ajili ya kuwajengea stadi za maisha. Watoto hawa wakishajengewa stadi za maisha, tunachowaomba na tunachowasihi kama viongozi wao na kama walezi wao na mimi kama mama, ninamsihi mtoto wa kike anayejitambua aanze kujitambua yeye mwenyewe kusema hapana. Lazima yeye mwenyewe atengeneze dhana ya kusema hapana, sitaki biashara nyingine zaidi ya biashara ya masomo. Lakini pili, awe mwepesi wa kutoa taarifa pindi anapoona viashiria vya matukio ambayo ni ya hatarishi kwake. Kwa mfano, ameanza kumuona mtu mzima au kijana au mtu yeyote yule anayeanza kumnyemelea nyemelea katika masuala yanayohusiana na vitendo vinavyoweza kusababisha kuambukizwa ugonjwa wa ukimwi. Mtoto huyu wa kike tunamtaka awe wa kwanza kutoa taarifa kwa mzazi, mlezi au kiongozi yeyote awaye pale. Anaweza kupata tatizo hilo akiwa shuleni, atoe taarifa kwa walimu. Anaweza kupata tatizo hilo akiwa mtaani, atoe taarifa kwa viongozi wa mtaa. Anaweza kupata tatizo hilo akiwa ndani ya familia, kwa sababu tumeona baadhi ya matukio yanafanyika ndani ya familia. Atoe taarifa kwa wazazi, aidha mama au baba, shangazi, mjomba anaokaa nao karibu, ili hatua za haraka zichukuliwe. Kwa hiyo rai yangu kwa watoto wa kike, wao wanatakiwa wawe wa kwanza kusema hapana na wao wa kwanza kutoa taarifa pindi wanapoona viashiria au dalili zozote za kutendewa matendo ambayo si rafiki katika masuala ya kimaisha.
Azma yangu ni kambi hizi sasa zitakuwa za kila mwaka na hazitakuwa tu za watoto wa kike. Baadaye za watoto wa kike zitakapokuwa zimeshamiri, tutaanza pia kambi za watoto wa kiume kutoka kwenye shule hizo hizo, ili wanawake, wasichana tuwawezeshe, lakini pia wavulana tuwawezeshe, hasa tunapozungumzia stadi za maisha, kujikinga na maambukizi ya ukimwi, kujikinga na mimba za utotoni, kujikinga na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tumeanza na wanawake kwa sababu ndio wasichana ndio wanaoathirika zaidi, lakini pia tutakuja na wasichana, na lengo letu shughuli hii iwe endelevu. Kwa hiyo huko tunakoelekea, ni imani yangu katika wilaya, halmashauri ya wilaya ya Kilosa tutalijadili na kuliweka katika bajeti na shughuli za wilaya ili sasa liwe ni shughuli ya kila mwaka. Katika ngazi ya shule tayari utaratibu huo upo. Tumekuwa na makambi ya wasichana ili kuongeza na wavulana kuongeza ufaulu, lakini tutayaboresha zaidi sasa baada ya uzoefu tutakaopata huku. Kwa hatua itakayofuata sasa ni kuboresha yale makambi katika ngazi ya shule ambayo yamekuwa yanaangalia taaluma tu kuwawezesha wanafunzi kufaulu mitihani. Sasa tutawaongezea pia stadi za maisha ili waweze kujimudu.
Masuala ya ukimwi, tafiti zinaonyesha kwamba waathirika wakubwa wa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ni vijana, umri kuanzia miaka 15 mpaka miaka 24. Mheshimiwa mgeni rasmi, na katika hawa vijana wa kike ndio wanakuwa waathirika wakubwa zaidi, na ndio maana kunakuwa na jitihada kama hizi za Timiza Malengo. Ni mengi tunayafanya, lakini pia uanzishwaji wa kambi za namna hii. Mwaka huu mapema tulifanya sekondari ya Dodoma sekondari pale, tulikuwa tunahusisha wanafunzi wanaotoka mbali kama hivi, walikuwa 105, leo tumezidisha imekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo ni jitihada za kuhakikisha kwamba msichana wa kike anabaki salama. Msichana wa kike anabaki salama, anakuwa anajiamini, anajitambua na anaweza kufanya kitu chochote chenye kwa manufaa yake na manufaa ya familia yake na manufaa ya nchi kwa ujumla.
Mwisho ambayo imefanyika Tanzania hapa ya mwaka 2016-17 ilituonyesha tuna Watanzania zaidi ya 1,600,000 wanaishi na virusi vya ukimwi, na tunaambiwa kila mwaka kuna maambukizi mapya yasiyopungua 68,000. 68,000. Sasa ukienda na takwimu hizo sasa Za 40 na 80 unaweza kuona watoto wangapi. Kwa maana yake tunazungumzia watoto 32 wa kike.
Kwa majina naitwa Nuru Mashaka Salumu kutoka Mazinyungu Secondary School iliyopo Kilosa. Tumekuja hapa tunajifunza juu ya vitu mbalimbali ikiwemo stadi za maisha, njia za kujikinga na virusi vya ukimwi na masomo mbalimbali ya darasani. Katika stadi za maisha kuna mambo mengi ikiwepo usafi, kujithamini, jinsi ya kushirikiana na wenzako katika mambo mbalimbali. Na pia katika masomo ya darasani tutafundishwa masomo mengi ambayo masomo hayo watafundishwa elimu tofauti na wale tuliokuwepo nao shuleni kwetu Mazinyungu. Kwa hiyo tutaingiza kitu ambacho ni tofauti, ambacho nitakuwa ni kizuri kwetu kwa muda mfupi. Pia katika njia za kujikinga na virusi vya ukimwi tutajifunza zile njia mbalimbali ambazo zinaweza kutuepusha na kupata ukimwi ambazo tutazipata hapa na tutaenda kuambia wenzetu huko mashuleni kwetu ili kusambaza hii habari ambayo tunaweza kujikinga na virusi vya ukimwi.